Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Bwana. Ndugu mtazamaji unanitazama sasa hivi, ninamshukuru Mungu kupata nafasi ya kuzungumza na wewe kuhusiana na ugonjwa huu unaotesa dunia kwa sasa, ugonjwa wa corona. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaitwa Edwin Johnson. Ninamshukuru Mungu pia kupata nafasi ya kuweza kukufikia kupitia mitandao mbalimbali. Napatikana hapa mkoani Arusha. Ninamshukuru Mungu kwa sababu tangu tatizo hili limeanza la corona, tumesikia kwenye vyombo vya habari taarifa mbalimbali. Wanasayansi hawalali, wamejitahidi sana kwamba namna gani wanaweza kuokoa maisha ya wanadamu. Mungu awabariki sana wanasayansi, ikiwa taarifa mbalimbali tuzipata kupitia namna gani mtu anaweza kuweza kujikinga, ikiwa watu wamevaa barakoa, watu wametumia sanitizer, wamenawa sana. Lakini mimi mwaka jana nilikuwa kwenye maombi, nikawa na Mungu akanionyesha jambo moja ambalo katika nchi yetu ya Tanzania nilipelekwa katika Roho Mtakatifu akaniambia hapa ni mahali panaitwa Masai Mara. Lakini niliona kabisa kimbunga kikubwa cheusi, lakini kina moto katikati. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba huu ni ugonjwa unaingia katika nchi. Na mimi kuanzia pale niliomba, nilichukua hatua ya kuomba na kuomboleza sana. Nilifunga na kuomba siku tatu nikiomboleza kwamba Mungu atuondolee huo ugonjwa ambao unaingia katika nchi. Na niliona kabisa amani. Mwaka huu ulivyoanza mwezi wa Februari, tukaanza kusikia habari za ugonjwa ulioanzia China. Sasa baada ya hapo tukaendelea kuomba na niliombea nchi ya China. Baadaye tukasikia kwamba hili janga linaweza kuwa ni janga la dunia nzima. Basi nikaanza kumuuliza Mungu tatizo ni nini? Nikaambiwa hii ni tauni, na hii tauni kiroho inaitwa tanzi. Sasa hii tanzi ni kwamba ni kitu ambacho kimekaa mviringo kwenye shingo ya kila mtu dunia nzima aliyekusudiwa kwamba aweze kuondolewa uhai wake na hii tauni. Basi tulipoendelea kuomba, kumuomba Mungu, baadaye tarehe 22 mwezi wa 3 Bwana akaniambia kwenye nchi ya Tanzania hautasikia habari kwenye magazeti wala kwenye televisheni. Na ndio baadaye Rais wa Tanzania akatangaza kwamba hakuna mtu anayeweza kutoa habari ya ugonjwa isipokuwa watu watatu: waziri mkuu, rais pekee mwenyewe, ikiwa ni pamoja na waziri wa afya. Namshukuru Mungu, tuliendelea kuomboleza, kuomba sana, lakini pia kwa Tanzania yetu, Mungu aibariki nchi yetu, maana Roho Mtakatifu hakuniruhusu kuiombea dunia nzima, aliniambia niombee nchi yangu ya Tanzania. Niliomba sana, nikaita nchi yangu, bendera ya Tanzania nilitambulisha mbele za Mungu, lakini ikiwa ni pamoja na Watanzania na lugha zao na kabila. Tuliomba sana, niliomba sana. Lakini Mungu alivyoniambia kwenye nchi ya Tanzania hii corona, hii tauni haitakuwepo, akaniambia itabaki kwenye nchi mbili, Italy na Hispania. Kadiri tunapoendelea kuomba, kuomboleza, Mungu baadaye akaniambia kwamba hii tauni itakuwa kwenye nchi pacha ambayo ni Uingereza, Amerika, Brazil na Ecuador. Kwa hapa, kwa huku kwetu Afrika ni nchi ya Kenya, South Africa pamoja na nchi ya Nigeria. Kwamba hii haiwezi kutoka mpaka hii dawa utakapoijua, na hii dawa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu amenipatia. Kwa hiyo hii dawa utakwenda kuijua, utakwenda kuielezea hapo mbele. Hivyo naomba ukae usikilize vizuri. Utukufu kwa Mungu, kwa rais wetu wa Tanzania. Mungu akubariki sana rais wa Tanzania, kwa sababu wewe ni rais peke yake ambaye umelielekeza taifa kwa Mungu, umelipeleka taifa kwa Mungu. Mungu akubariki sana rais wa Tanzania. Wewe ni mfalme pekee uliyemjua Mungu, ukajua kwamba msaada uko kwa Mungu. Kwa mwanadamu anapokosea aende wapi? Ni kwamba aende kwa Mungu. Umefanya vizuri sana. Mungu akubariki sana rais wa Tanzania. Mungu akubariki sana baba. Mungu akutunze sana. Wewe umefanya vizuri. Mungu akupe neema. Zaburi 33 mstari wa 12 inasema, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao.
Ni kweli kabisa kwamba Bwana amekuwa Mungu wetu na tumemuona Mungu ametuondolea tauni. Tuendelea kuelezea kadiri Mungu alivyokuwa akisema na mimi. Tarehe 8 mwezi wa 5 Mungu akaniambia ikiwa tauni itaachiliwa katika nchi, basi iwe kama damu ya Pasaka kwenye miimo ya milango na vizingiti. Nikamwambia Roho Mtakatifu, milango ipi? Akaniambia ni milango ya rohoni. Iliniwia vigumu sana kwa sababu ni watu wangapi wanajua habari ya milango ya rohoni. Nikamuuliza kuhusu milango ya kawaida, akaniambia iwe ishara. Nilienda nyumbani pia nikafanya kwa ishara kwenye miimo ya milango na vizingiti vyake vyote, nikatamka kwa ishara kwamba naachilia damu ya Pasaka. Lakini hii niliona ni ngumu sana kwa nchi yetu bado, maana Roho Mtakatifu alisema ikiwa, maana yake kunaikuwa kunahitaji maombolezo. Niliomboleza na kutubu kuhusu nchi yangu ya Tanzania. Bado niliendelea kutambulisha bendera nchi yetu vile inavyopepea. Nikamwambia Mungu, tazama bendera ya Tanzania, kwa sababu tauni ni ugonjwa mbaya. Tauni kibiblia, tauni ni ugonjwa ambao unaweza ukachoma watu wakateketea, watu wakauza, watu wakafa wengi, nchi ikabaki haina kitu. Kwa hiyo nimeomboleza sana mbele za Mungu. Baadaye tena tarehe 14 mwezi wa 6 Mungu akaniambia shwari. Nilikuwa ibadani siku hiyo nikimwadhimisha Bwana. Mungu akaniambia shwari Tanzania. Hiyo hofu ambayo imewashika watu, watu wamekuwa wakiishi kwa hofu sana, Tanzania hamna tena. Hiyo hofu hutaiona tena wala kuisikia. Nikamshukuru Mungu kwa sababu ile siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 alisema ikiwa tauni itaachiliwa. Tarehe 14 mwezi wa 6 Roho Mtakatifu ananiambia ni shwari. Na ni kweli, nikamshukuru Mungu hiyo siku. Hata muda huo nimetoka kanisani nikaenda nyumbani kupumzika. Yuko mwalimu mmoja rafiki yangu anaitwa Doreen Tilia, yuko Dar es Salaam. Akanipigia simu siku hiyo kunisalimia, akaniambia mtumishi, ni mwezi wa 3 nafanya, niko nyumbani, sina kazi, sina mshahara. Nikamwambia wiki 2 jiandae, utakwenda kazini. Nikapata muda wa kulala muda kama saa 9 hivi. Roho Mtakatifu akanionyesha kile nilichokitamka kinapelekwa kwenye kinywa cha rais. Baadaye tukasikia rais anatangaza tarehe 29 shule zote zinafunguliwa. Nilimtukuza Mungu sana, nikamwambia Mungu asante kwa ajili ya hilo. Lakini basi tauni imeisha kwenye nchi yetu ya Tanzania. Mungu ametuponya, Mungu ametusamehe. Lakini ni kwa nini? Kwa nini Mungu ameachilia tauni? Anataka watu wamheshimu. Ukwasi huwa unamfanya mtu aweze kutegemea ufahamu zake, akili yake, kutegemea nguvu na mali alizonazo. Mungu anataka aheshimike. Mungu anataka watu warejee kwake. Tutakwenda kuangalia neno la Mungu linasemaje na tuweze kujua dawa ni nini ya hii tauni. Maana wanasayansi wao wanasema ni corona, lakini kiroho tunasema ni tauni, na hii tauni ni tanzi. Hii tanzi inakaa ni mviringo kwenye shingo ya mtu. Kwa hiyo malaika wanakwenda wanaikaza, mtu unasikia amekosa pumzi, amefariki dunia. Kwa hiyo tuangalie kitabu cha Nabii Ezekieli sura ile ya 7 mstari ule wa 19, tuone Mungu anasemaje. Neno la Mungu linasema, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. Tunakwenda kuona Mungu anasema pale ambapo mwanadamu ameshiba dhahabu, mwanadamu ameshiba fedha, mwanadamu ameshiba tumbo lake, mwanadamu amepata ukwasi kila anachokitaka, tunakwenda kuona yawezekana hicho kitu au hizo baraka ama hiyo neema inakwenda kumfanya mwanadamu apingane na Mungu. Lakini ghadhabu ya Mungu itakapoachiliwa, Mungu anasema hilo gari, Hizo nyumba, hiyo elimu ulioipata haitakusaidia wakati Mungu ameghadhibika, haitakusaidia wakati Mungu amekasirika. Kwa hiyo hapa mimi nazungumza, na haya ni majira ya kurejea mbele za Mungu, ni majira ya kumheshimu Mungu. Lakini tukienda tuangalie ile sura ya 8, Ezekieli, kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 8, tuangalie ule mstari wa 17. Biblia inasema, basi akaniambia, umeyaona haya, e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wayafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha, na tazama, wanaliweka tawi puani. Hili tawi, Mungu ameachilia ghadhabu, Mungu amechukia, lakini mwanadamu anatafuta kinga, mwanadamu anajikinga, anaweka tawi puani, ambayo tunaweza kusema hii ndio hiyo barakoa. Watu wanaweka vitambaa puani, lakini Mungu ameweka tanzi shingoni. Tunaona kabisa maarifa ya mwanadamu hayawezi yakamsaidia wakati Mungu ameghadhibika. Kitu ambacho nakuomba ndugu, huu ni wakati wa kurejea kwa Mungu, kama vile Rais wa Tanzania alivyolielekeza taifa mbele za Mungu kwamba twendeni kwa Mungu tukaombe.
Weka mikono juu.
Rais wa Tanzania alisema hatuwezi kusarenda, maana hatuna pa kwenda. Hatuwezi kufunga makanisa, hatuwezi kufunga misikiti, hatuwezi kufunga nyumba za ibada au namna yeyote ile ya kumwabudu Mungu, hatuwezi kuikataza. Zaidi twende tukamwambie Mungu, tunaomba tusaidie. Na ni kweli kwa Tanzania yetu Mungu ametusaidia na tumemwona Mungu. Na hata wewe ambaye unanitazama ulimwenguni kote, fanya kile ambacho Mungu anakushauri, Roho wa Mungu anakushauri. Tuangalie pia kile kitabu cha Nabii Zefania sura ile ya kwanza na mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi. Mstari wa 18, fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakaao katika nchi hii, naam, ukomo wa kutisha. Nini kimenifanya nizungumze na wewe? Ni kwa sababu hii tauni kwa wakati mwingine inapoa, kwa sababu wako watu wanaoomboleza, wako watu wanaolia, wanaomba usiku na mchana. Hii tauni inapoa, lakini wakati mwingine hii tauni inarudi, na inarudi kwa kushambulia. Kwa hiyo kitu ambacho naomba, ninakuomba sana, Roho wa Mungu anakutaka wewe, analitaka taifa lako limjue Mungu, liende mbele za Mungu, liomboleze, taifa lilie, watu wajipeleke mbele za Mungu usiku na mchana, watu waomboleze. Mungu anataka watu wamgeukie, wamgeukie kwa nguvu kabisa, watu waache kumchukiza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie sasa dawa ni nini? Nataka nikwambie sasa dawa ni nini, kwa sababu tumekwenda kuona Mungu amechukia, watu wamepata ukwasi, wamejiona ni watu wakubwa, wamejiona wana fedha, wana nyumba, wana watoto wazuri, lakini wakashindwa kujua kwamba ni Mungu amewapa. Wameshindwa kumwabudu Mungu, wameshindwa kumwabudu na kumheshimu kupitia yale ambayo Mungu ameyafanya kwenye maisha yao. Sasa nakwenda kukuambia dawa ya corona au dawa ya hii tauni. Tuangalie kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Tumeenda kuona kwamba Mungu amemuumba mwanadamu akamwekea pumzi ya uhai, na huyu mwanadamu akawa mtu hai. Lakini kazi ya hii pumzi ambayo mwanadamu amepewa, kazi yake ni nini? Tunakwenda kuona kwenye kitabu kile cha Zaburi sura ya 150 ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Maana yake ni nini? Ile pumzi ya uumbaji kazi yake ni kumsifu Mungu. Sasa dawa ya korona ni hii. Ukweli kabisa, taifa lisimame, liache uovu, liache maasi. Taifa lisimame, liingie kwenye toba. Mtu asimame, aingie kwenye toba, atubu mbele za Mungu, arejeshe mahusiano yake na Mungu. Jambo la tatu, mwanadamu, taifa, mtu amsifu Mungu. Ukimsifu Mungu, ile pumzi iliyowekwa ndani yako haitaondoshwa na Bwana, kwa sababu kazi ya pumzi, sababu kazi ya ile pumzi ni kumsifu Mungu. Ndio maana unakwenda kuona mtu anashindwa kupumua alafu anakufa. Shida nyingine hakuna, lakini mtu anashindwa tu kupumua, anakufa, anapoteza maisha. Kwa hiyo dawa ndo hizi tatu: toba, tubu, rejesha mahusiano yako na Mungu aliyekuumba. Dawa ya pili, acha maasi, acha kumchukiza Mungu. Acha maasi, acha kumchukiza Mungu. Dawa ya tatu ni kumsifu Mungu. Ile pumzi ambayo Mungu anaitoa alafu anamwacha mwanadamu aende katika uchukizo. Je, pumzi ikiondoka utainuka? Pumzi ikiondoka utaenda wapi? Hamna. Sasa namna ya kulinda hiyo pumzi ni kumsifu Mungu. Hata kama unashindwa kuona namna ya kumsifu Mungu wako, yapo matendo ya Mungu. Kuna bahari, kuna milima mikubwa mirefu ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuiumba. Mwambie Mungu, wewe ni mkuu, umeumba vitu vikubwa kama hivi ambavyo mwanadamu hawezi kutengeneza, mwanadamu hawezi kuiumba. Hapo tayari umemsifu Mungu. Watu wote sasa, dunia nzima, twende mbele za Mungu tukamwombe Mungu ili hii tauni isirudi tena. Fikia mwisho. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechukua muda wako kunisikiliza. Mungu akutunze sana wewe ambaye umechukua muda wako kunisikiliza. Fuata kile ambacho Roho wa Bwana anataka ufanye. Taifa litaokoka, mtu ataokoka, wanadamu wataokoka. Mungu atarejea, aachilie uweza wake wa maisha ndani ya wanadamu, ndani ya taifa, kwenye dunia nzima. Mungu akubariki sana. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya wakati mzuri ambao nimepata kuzungumza na wewe kupitia mitandao, na hii mitandao na imenisaidia kuweza kufikia wewe mpaka hapo ulipo. Nasema huu ni uwanja mzuri wa mkutano. Tumekutana mimi na wewe, na wewe umenisikiliza. Mungu akubariki. Mungu aibariki dunia. Mungu ibariki Tanzania. Amen.